Tunazungumza kitu gani hapa? Tunazungumza kwamba tunataka kuzungumza matatizo ama upungufu wa nguvu za kiume pamoja na kitu kinaitwa kujichua. Ni kitu gani na sababu inapelekea kitu gani, madhara gani katika mwili anatopata kwa huyu mwanadamu. Nikwambia nitakuwa naye Dr. Mwaka Juma kutoka Four Plan Clinic. Ni daktari wa tiba mbadala, anakuja kuzungumza na sisi kwa upana wake. Nikiamini kabisa inawezekana una shida hii ama ndugu yako, rafiki yako. Kwa sema pindiki basi yupo hapa, uliza maswali ya kutosha. Tafadhali hakikisha mwambie mwenzio, lakini kimsingi mwambie mpenzi wangu pembeni, kama bado umelala hapo, mwangalie vipi mzee, jana ilikuwaje, shida ni nini? Daktari yuko hapa atatusaidia. Kumbe daktari, karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naamini umefika salama, na sasa tuzungumze na Watanzania wapatao sio chini ya watazamaji milioni 5 wanatazama asubuhi ya leo, kwa sababu naamini kabisa Baragumu Live ni kwa ajili ya Tanzania na wako kwa kuitazama kila kukicha.
Yes, nashukuru Mungu. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Leo tunazungumzia upungufu wa nguvu za kiume.
Naam.
Tunapozungumza upungufu wa nguvu za kiume, ningependa watazamaji wangu wafahamu nini vyanzo vyake, nini inasababisha, mtu atajigundua vipi mimi naelekea kupata shida hizi, na hatimaye tupatie suluhisho, tufanye nini ili turejeshe nguvu zetu katika hali ya kawaida. Inawezekana mpenzi mtazamaji, sasa hivi hapo unageuka ama unaongeza sauti, kwa sababu hii ni shida. Ukipita barabarani, kila baada ya nguzo mbili tatu tunaonyeshwa mganga wa jadi nguvu za kiume. Hii inaonekana kwamba kuna shida kubwa daktari.
Ni kweli kabisa.
Tuthibitishie kutokana na labda na idadi ya wagonjwa wanaokuja pale na shida, tukasema kwamba tuanze leo na hii. Nikuhakikishie tu kwamba nitakuwa naye hapa mara nyingi iwezekanavyo, mara nyingi iwezekanavyo, kwa sababu naamini kabisa tiba zinazotolewa hapa ni kwa ajili zinatokana na mimea, dawa ambazo hazileti madhara katika mwili wa binadamu. Hivyo basi ni vema tunapozungumzia kijamii na afya yetu. Leo siasa tunaweka pembeni. Hatuwezi kufanya siasa kama afya zetu ni mgogoro. Ni vema tuangalie sasa afya zetu na baadaye kwa jicho jingine tuangalie hiyo siasa inapokwenda. Karibu sana.
Mimi nashukuru sana.
Tunazungumzia nguvu za kiume.
Nguvu za kiume.
Tunazungumza kitu gani hapa?
Kwanza ni swala pana kidogo, na kabla sijaingia kwenye vyanzo ni nini, hebu tuliweke lenyewe kwanza vizuri. Nguvu za kiume ambapo kitaalamu inaitwa erectile dysfunctions ni ile hali ya mwanaume kushindwa kunyanyuka. Naomba tutumie sana tasfida kwa sababu somo lenyewe kidogo ni gumu.
Sawa.
Kuna ile hali ya mwanamume kushindwa kunyanyuka, lakini kuna ile hali ya mwanamume anaweza kunyanyuka halafu akarejea chini baada ya muda mfupi.
Ndio.
Lakini kuna ile hali ya mwanamume kunyanyuka na kwenda kazini lakini kuishia njiani.
Ndio.
Lakini kuna ile hali ya mwanamume kunyanyuka kwenda kazini lakini kuwahi kufika kazini kabla hata ya muda aliotarajia yeye kufika. Nadhani watu wazima hapa watakuwa wananielewa vizuri sana.
Ndio.
Yote haya yapo kwenye grupu moja la matatizo ya nguvu za kiume. Na leo hii niwe mkweli kabisa, ni challenge kubwa, ni changamoto kubwa sana hii. Wanaume wengi leo wamejikuta wana upungufu wa nguvu za kiume kwa namna moja au nyingine. Inaweza kuwa kwa kushindwa kunyanyuka kabisa, au kwa kunyanyuka na kuwahi kulala, au kunyanyuka na kuwahi kufika kazini mapema kabla ya walivyotarajia, nikimaanisha premature ejaculation. Yani kuna yule mwanaume akienda tu sekunde mbili tatu akamaliza na hana kazi tena na hawezi tena kurejea. Sasa yote haya ni matatizo na kila mmoja ana la kwake, na labda niweke tu wazi kwamba Mtanzania ambaye leo hii anatazama kipindi hiki, kama yeye ana tatizo hili, aelewe kabisa si yeye peke yake. Hili tatizo leo linawakumba wanaume kwa zaidi ya 60% wana shida hii. Sasa vyanzo viko vingi na vimegawanywa katika sehemu mbalimbali. Kuna vyanzo vya kisaikolojia, kuna vyanzo vya kifizikia, yani vya miili yenyewe. Na tukianza na vyanzo vya kisaikolojia, tunakuta kuna mambo kama stress, msongo wa mawazo. Yani kuna baadhi ya watu leo kulingana na mbio za kimaisha wanajikuta kwamba muda mwingi wanafikiria pesa, muda mwingi wanafikiria kazi, muda mwingi wanafikiria mihangaiko ya kila siku. Wanakosa time ya kufikiria mambo yao ya kijamii sasa. Na hapo ndo anapofika nyumbani, yupo chumbani, lakini mawazo yake yako ofisini, hayuko pale kabisa.
Yeah, hayuko pale.
Hilo ni moja la vitu ambavyo kwa kweli vinafanya wanaume wanapungukiwa, lakini kwa sababu wanakuwa hawajui, atahangaika sana na madawa, lakini kumbe dawa si hizo anazotumia yeye. Wakati mwingine yeye akiituliza akili yake, na ndio maana baadhi ya wenzetu nchi zilizoendelea, kuna nyakati huwa wanapanga likizo, anatoka baba na mama wanakwenda mbali kidogo ya nyumbani, wana relax huko, Watakwenda kufanya massage maalum, watakwenda kufanya meditation, kurudisha tu akili katika sehemu ya kawaida, na wanajikuta tayari mtu anatibika vizuri tu bila hata kutumia dawa yoyote ile. Lakini bado kuna mambo mengine sasa yanayohusiana na mambo ya kisaikolojia kama migogoro fulani fulani katika mahusiano. Leo hii unakuta mwanamke, mwanaume, kila mmoja anatazama cha kwake. Mwanaume labda yuko pale na mwanamke kwa ajili tu ya matamanio yake ya kimwili, halafu mwanamke yuko pale kwa ajili ya kupata kitu fulani, pesa, nyumba au kitu kingine. Kwa hiyo kunakuwa kuna chemistry inakosekana, kuna chemistry contact inakosekana. Unajua watu wenye hisia za aina moja mkiwa pamoja, kuna mguso unaotokea. Sasa kama wewe unawaza sasa sijui ile gari atanipa, huyu naye anawaza kitu kingine, kuna chemistry inakosekana, kuna muunganiko unakosekana. Inafikia hatua mwanamume anaweza akaenda mara moja, halafu ile hamu ya kwenda tena inakuwa haipo. Na hilo ndio tatizo kubwa. Ukiongea na wanaume wengi, wale ambao mimi nawapokea kwenye kliniki yangu na wale ambao wanaenda kwenye kliniki zingine, utagundua kabisa kwamba kesi yao kubwa, mimi nikienda mara moja tu siwezi tena, mimi nikienda mara moja siendi tena.
Siwezi.
Kwa most of them wanaenda, lakini mara moja hawawezi tena. Kwa na sababu hizi za kisaikolojia, wakati mwingine migogoro ya kifamilia, watu kugombana gombana, kushindwa kuzungumza, kuyaweka sawa, ni moja ya vyanzo.
Hebu nikuulize hapo kwenye hiyo sababu ya kisaikolojia, kama mwenza wake pale ndani ya nyumba kuna shida ya kifamilia imetokea, lakini bado anaendelea kushiriki hili tendo takatifu kabisa la kujaza dunia hii, na lakini baba hawezi kwenda sehemu ya kurudia tena hayo mazungumzo kwa kimsingi chake.
Yes, yeah. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini je, huyu huyu akitoka kwenda sehemu nyingine inakuwaje hapo?
Ehe, na hapo ndipo tunapata tatizo la nini, la kuchepuka. Kwa sababu kama ndani kuna mgogoro, inafikia hatua mwanamume anafanya kwa kutekeleza wajibu tu, si kwa mapenzi na hisia hasa. Kwa hiyo anapopata nafasi ya kwenda mahala kwingine ambako panamtuliza nafsi yake, labda kwa maneno mazuri, mazungumzo mazuri na vitu vingine, anaweza akashawishika kuchepuka, jambo ambalo si jema. Kwa hiyo labda angalizo langu hapa ni kwamba wanawake wakati mwingine ni vyanzo vya wanaume kujiona hawana nguvu za kiume, kwa sababu wanaweza kushindwa kumsisimua mpenzi wao kwa kuzungumza naye vizuri, kumwandaa katika mazingira mazuri, kumtii kwa utii unaostahili. Ingawa siwezi kuwatetea wanaume moja kwa moja kwamba wanachofanya ndio sawa sawa, ila mwanamama ajue kwamba kama una nia ya kumsaidia mumeo ili asipate ile fedheha ya kuwa na upungufu wa nguvu za kiume, vitu ambavyo unapaswa ufanye, mojawapo ni kujitahidi kumtengeneza sana kisaikolojia. Zungumzeni sana kwenye migogoro, zungumzeni, malizeni matatizo yenu mapema iwezekanavyo. Bila hivyo mwanamume atajikuta hana nguvu za kiume, kumbe ni kwa sababu ya matatizo hayo ya kifamilia, lakini akienda kwingine zitakuja nguvu za kiume, na hapo ndio kwenye shida. Na hili niweke tu wazi, sio tu pengine. Kuna baadhi ya wanamume, naomba mnisamehe, lakini wanachepukia ndani kwa ndani, watu wanatembea na mahouse girls. Lakini anapatana, unamkuta yuko vizuri kweli kweli, lakini kwa mke wake sio. Sasa hili ni moja ya matatizo. Lakini tukiachana na swala sasa hili la kisaikolojia, kuna masuala ya kimwili yenyewe, na kuna vitu vingi sana vinaathiri miili yetu. Inafikia hatua leo tunakuwa na matatizo haya ya upungufu wa nguvu za kiume. Leo wanamume tukitazama mazingira wanayoishi, wanazungukwa na vyakula na vitu vyenye kemikali nyingi sana. Na moja ya vitu vinavyomwathiri mwanaume moja kwa moja ni chochote kinachoathiri mfumo wake wa moyo na mishipa, kina nafasi ya kuathiri uwezo wake wa nguvu za kiume.
Daktari, rudia hapo kidogo. Chochote kinachoathiri moyo.
Mfumo wa moyo na mishipa, cardiovascular system, inaathiri moja kwa moja uwezo wa nguvu za kiume.
Kivipi dokta? Moyo uko mbali sana na kunakoshughulika, inakuwaje hapa daktari?
Iko hivi. Yes. Iko hivi. Maungo ya mwanamume yalivyoumbwa ni kama vile ulimi hivi, hayana mfupa, yana mishipa tu ya damu. Kwa hiyo ili yaweze kuwa barabara ni lazima isukumwe damu ya kutosha kule. Ni damu ndio inayofanya mwanaume akawa mwanaume akasimama vizuri. Na bahati mbaya kinachosukuma damu ni moyo.